Bwana, Young Africans siku ya kesho wanashuka dimbani Chamazi kuwakabili Asas ya Djibouti. Niko na Mzaramo wa Yanga. Bwana Mzaramo, mambo vipi?
Safi.
Mambo yanaenda?
Hata shida hamna.
Naona kesho mnashuka dimbani.
Nawaambia Yanga wote, wapenzi wote na wanachama wote. Kisha tukajaze uwanja pale Chamazi. Sasa bwana, tuangalie timu yetu inavyoendelea katika mashindano makubwa kama haya. Tusikae nyumbani. Kesho ndio kesho. Tunakata utepe kesho.
Bwana, safari hii Young Africans atatinga hatua ya makundi.
Kabisa kabisa. Sina shaka kabisa na timu yangu. Timu iko vizuri, ingawa tulipoteza Tanga, sawa bwana. Na Tanga tumepoteza kutokana na figisu za watu, sawa bwana, lakini sisi tuko vizuri, hatuna shida yoyote. Kombe lazima tuchukue, ila hata kama tukuchukua kitu tufika, hata finali tutafika kwa sababu timu yetu iko vizuri, haina shida.
Bwana, kwa Yanga hii ya msimu huu tutegemee kuiona hatua ya makundi au nusu fainali au robo fainali?
Sisi mpaka finali.
Mzaramo, unasema
Hii mpaka finali.
ya Champions League sio kombe la shirikisho.
Sisi hatuna dogo bwana. Sisi hatuna dogo. Tukitaka jambo letu hatuna dogo, tutakwenda mbali. Na sikudanganye mimi. Hivyo ninavyokuambia ndio hivyo, tutakwenda mbali.
Kwamba msimu huu lazima mchukue kombe la Champions League.
Kabisa kabisa. Ndio malengo yetu makubwa hayo.
Kwa kikosi hiki Young Africans ambacho wamesajili msimu huu, Unadhani kweli mtaweza kufika?
Sana kabisa.
Mmeshindwa kuchukua ngao ya jamii.
Ngao jamii tumechukua ila kimvuli sababu sisi tumevalishwa jeje. Sijui umenielewa?
Unasema
Tumevalishwa jeje, nguo isiyotutosha, tumevalishwa sisi. Kila lazima uvae hiyo. Hata sikukuu kama mimi nitavaaje? Oh, vaa. Ndio itotokea, lakini sisi tulikuwa pale mabingwa.
kwamba ile ngao ya jamii nyinyi ndio mabingwa.
Sisi ndio mabingwa. Ila kuna makaratasi anataka kuchukua Simba ndio bingwa.
Lakini
Lakini kwa utaratibu kabisa jinsi mifumo ilivyoonekana katika mchezo ulivyoendelea na watoto umeona, sababu bwana Yanga alikuwa bingwa mechi ile. Walistahili kuwa mabingwa. Ila katika mpira kuna mambo mengi. Sawa bwana. Katika mpira kuna mambo mengi. Ndio kama yale yaliyotokea yale. Sawa bwana. Ndio kama yale yaliyotokea yale. Sisi hatuna wasiwasi na kikosi timu yetu, kikosi chetu kiko bomba kabisa na hakina shida kwa mashindano yote yale. Sio ndani tu, hata nje, sio tuko vizuri.
kwa hiyo msimu huu tutegemee kuona Young Africans finali ya Champions League.
Wewe ukitaka kujua kama Yanga ni watu wabaya kabisa, wewe kesho njoo. Waje wana Yanga, waje washabiki, waje wapenzi, waje kuangalia timu yao kwa mara ya kwanza. Yanga bila Mayele inawezekana. Kwani Mayele ka
Wengine wana wasiwasi sana na kuondoka kwa Mayele, kwamba Mayele hayupo this time, itakuwa ni hali sivyo vile anavyotegemea.
Yanga amechukua ubingwa mara 29, Mayele hayupo. Hilo kwanza lazima wakumbuke. Sawa bwana. Yanga ni grandi kubwa bwana. Yanga bila Mayele inawezekana vile vile. Kwani Mayele pale kadhaliwa pale? Mayele mtu kama mtu mwingine. Namna gani? Sisi kila mtu anakuja pale, pale ndio jikoni. Wanapikwa watu. Wewe ukitaka kulijua kama nichukue mimi ni sahihi, kesho twende Chamazi. Ndio utafahamu nini kilichofanya.
Msimu mliopita mlishindwa kwenda hatua ya makundi mkadondokea kombe la shirikisho. Msimu huu kikosi kilichosajiliwa msimu huu kweli una matumaini ya klabu ya Yanga kusonga mbele?
Na ndio maana sisi viongozi wetu wamezingatia weledi huo. Mara kwanza tumedunda, sasa kwa uzembe ule watu wanataka kurudia makosa. Umefunga watu, sawa bwana. Tunaanza tena upya. Umenielewa? Na lengo letu kuu kwenda mpaka finali. Sio njiani njiani tu. Sisi watu wa njiani njiani sisi. Robo nusu, robo nusu. Si hatuko huko.
Nyinyi ni finali.
Sisi finali tu. Si utaona mwenyewe. Sisi kazi tunaanza kesho. Ndio kwanza mkoko unaalika maua. Sawa bwana, kama Wazaramo anakuambia kibamanduka ulanga ulela. Sawa bwana, ndio kwanza jua limeamka. Yaani maana yake anga limezaa. Ndio inaitwa kibamanduka ulanga ulela. Kesho ndio tunaanza.
Mnaanza kazi.
Tunaanza kazi kesho. Na mimi nakuomba, nawaomba waandishi wa habari na nini waje pale waangalie burudani.
Bwana Mzaramo, watu wengi sana wanakuwa na wasiwasi kwamba Skudu Makudubela hayupo, amekwea pipa kuelekea South Africa. Huoni kama kutakuwa kuna pengo pale?
Yanga walivyo Yanga.
Naam.
Yanga sio mmoja, tunataka kutoka watu wanne. Moto wao uko vile vile. Kwa sababu sasa tumejiimarisha sana katika sehemu ya uchezaji. Sawa bwana. Yanga hata akiondoka nani pale, moto utawaka tu. Sisi kila namba ina watu watatu wanne, watatu wanne. Sasa ndio tuko hivyo. Wewe simuona sisi bwana siku hiyo kwa ngao jamii ile. Atola Lumalisa. Sawa bwana, anaingia kibabage. Na moto ule ule. Si umeelewa? Sisi hatuna shida.
Sasa tunatoa watu wa zamani, tunakia watu wapya. Ndio slogan ya mpira unavyotaka hiyo. Sio unatoa watu wapya, watu wa zamani. Maana wale wapya hawakufiti. Sijui umenielewa?
Una maana gani hapo Mzaramo?
Unatakiwa utoe watu wa zamani waingize watu wapya. Ndio timu ibadilika. Sasa kama unatoa wapya wanaingiza wa zamani, ndio vipi sasa? Nyumba umeezeka bati mpya. Unatoa bati mpya na ongeza zamani. Niambie vipi?
Nani anafanya hivyo?
Unawajua mwenyewe. Wanatafuta undani. Unawajua wanafanya hivyo, lakini subiri tutakutana nao humo. Wao sio wanasema wenyewe timu yetu wape muda. Sasa ligi ya mwaka huu hii, ligi yetu mwaka huu, hii hakuna kumpa mtu muda. Ona mwembe wa njiani, alafu unasema tungoje uive. Watu wakuja na miti wanapopoa. Wanakula mbichi na chumvi. Utazikuta hizo. Kwa hiyo ligi ya moto, ukisema tumpe muda, unampa muda nani sasa?
Bwana, Young Africans bila Profesa Nabi umeiona nafikiri kule Tanga ilivyocheza.
Ndio.
Vipi Gamondi anaweza?
Mimi siwezi kukwambia kama anaweza, ila kesho njoo uwanjani pale. Ndio utapata majibu yote pale.
Wengi wamekuwa na wasiwasi, mmeanza vibaya msimu kwa kupoteza kombe lile,
Huyu anasema tumeanza vibaya, macho hana huyo. Dakika macho anayo na kaona hakuna kuanza vibaya. Tumeanza vibaya kwa lipi?
kwa kupoteza hii ngao ya jamii.
Ile mtu kumpokonya fulu unampa mkaa. Ile si unampokonya mtu fulu tu unampa mkaa. Kwa sababu zote zimefanana. Haya si mazingaombwe tu. Lakini walisia pale bingwa Yanga kama ninavyokuambia.
Kiuhalisia bingwa Yanga ngao ya jamii.
Bingwa Yanga. Ndio maana yake. Kwani mtu hakuna asiyejua hilo? Kila mtu anajua hilo.
Lakini pale tunaangalia magoli, lakini pia ushindi. Hamjashinda.
Hatujashinda vipi wakati tumeshinda goli mbili? Tumeshinda goli mbili.
Lakini hamjakabidhiwa kombe.
Utakabidhaje kwamba watu wao wanacheza 13?
Mzaramo, una maana gani hapo bwana?
Sina waamuzi wamo. Simba wachezaji wao wazuri watatu.
Simba Sports Club?
Wachezaji wao wazuri sana, lakini kuna watatu, wachezaji watatu wao ndo wakali zaidi hao.
Wakina nani hao?
Waamuzi hao. Hao wanatisha hao kama njaa.
Mzaramo. Kwamba wachezaji watatu.
Wa Simba hao wanatisha hao. Wachezaji watatu wa Simba hao hatari hao.
Vipi ile mechi ya kwanza Mtibwa Sugar dhidi ya Wekundu wa Msimbazi Simba?
Unauliza mimi tena? Mambo ndio hayo tu.
Walishinda goli 4.
Nne sala uzioni zilivyo? Nne zenyewe. Sio ni mpira tunajua. Sawa bwana. Shinda bwana, sisi tumemfunga Azamu hapo, kuna mtu anungunika? Kabla katika picha akasema kweli bwana amefanya kazi ya kitaifa. Kuna mtu anungunika? Sasa wewe kama kesho kuna kidole maana yake nini? Una matatizo. Ila kwa sababu sisi tumezoea ile kuweka mgongoni ile na twende tu. Itatokea hapa. Tumeweza kukaa mgongoni, mwanangu twende. Twende sehemu nyingine hakuna mwanangu twende. Twende mwenyewe tu. Sawa? Vipi bwana? Twende katika uhalisia, tucheze mpira. Sawa bwana, mpira unapochezwa unavyoonekana kila mtu anafurahi. Lakini Kenya wanungunika, Uganda wanungunika, Malawi wanungunika, Rwanda wanungunika. Vipi bwana? Nyie hapa mmefurahi, wengine wananungunika huko. Matokeo ukipindisha tu watu wanasema wanungunike. Si wanaona? Kwani hawaoni?
Wanaona.
Sasa tusifikie huko. Muone haki yake mpeni. Sio nalazimisha tu kondo wa Bakari. Sio hivyo.
Bwana Mzaramo, zungumza na mashabiki wa Young Africans kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Asas ya kutoka pale Jipos.
Mimi naomba wanachama wenzangu wote pamoja na wapenzi na wote wanaopenda mpira waje Azam Complex tuje kusupport timu yetu. Sawa bwana, tuone tunafikia malengo tuliyojipangia. Lakini ukikaa nyumbani umeiangusha timu yako. Kwa sababu asikudanganye mtu bwana, hata nyani bila kumzomea shamba atamaliza hilo. Lakini utakao ukae umwamie na nini, ndio mnakwenda, ndio mpira unavyotaka hivyo. Mimi nawapongeza Yanga wote, tuka tulivyoenda Tanga tusiache, twende Chamazi tukaujaze uwanja. Sawa bwana, tuangalie wapinzani wetu, tushangilie mwanzo mpaka mwisho, ndio cha msingi hicho, tusikae kimya.
Bwana, nikushukuru kwa time yako.
Hakuna shida, hakuna shida.